Tupate kuangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Haleluya, tuko pamoja. Naomba utazamie kitu siku ya leo, tazamia kitu siku ya leo. Na watu wanaotazamia kitu lazima wapokee neno la Mungu. Watu wanaotazamia kitu lazima waamini neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu sina chochote ninachoweza kuwaambia hapa. Hata nikisema yatakuwa ni maneno yangu peke yangu, lakini kwa ajili ya maneno ya Mungu wote mnapokea mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu, naomba tusome kwa pamoja. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa tatu turudie. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4, tusome kwa pamoja kama tumefika. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Turudie tena. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na akutegemeze toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana alibariki neno lake na kutubariki. Haleluya. Tuko pamoja. Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta. Haleluya.
Wako wataweka pesa kwenye kikapu kwa sababu hawajui wanafanyaje. Wanapanda mbegu kwa ajili ya neno la Mungu, na ukipanda mbegu, neno hilo litaota kwako, neno hilo litamea kwako. Ukifanya neno hili kuwa mbegu yako, litaota kesho, yatadhihirika. Tuko pamoja, mjue kufanya hivyo mbele za Mungu. Haleluya! Wakati unapokuja na sadaka yako iweke hapa. Wakati unapokuja usitupe hapa kwenye madhabahu, weka hapa sadaka ya madhabahu, baadaye itaondolewa ili kwamba tuweke sadaka zingine. Haleluya.
Yesu Kristo alimwambia Petro, nenda ukavue samaki wa kwanza kuzuka, angalia kinywani mwake mna pesa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Baraka za pesa zimetajwa na Mungu katika maisha ya mtu. Baraka za pesa zinatajwa na Mungu kwa maisha ya mtu. Baraka za pesa zitakuwa juu ya maisha ya mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri kuhusu pesa. Pesa kwa ajili ya vijana, pesa kwa ajili ya wamama, pesa kwa ajili ya wanandoa. Nyumba zikafunguliwe, watu wakapokea mapato yao, wakapokea baraka zao. Popote palipofungwa kwa habari ya uchumi wako, ninafungua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninafungua uchumi wa maisha yako. Pesa za maisha yako zikafunguliwe, nawe uwe mwaminifu kwa Mungu. Ajabu sana ni wewe ambaye unapokea, na kwa kuwa unapokea, yamekuwa yako, yamekuwa yako. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Oh, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Roho wa Bwana Yesu yuko mahali hapa, kwa kuwa amenipaka mafuta kwa ajili yako upate kufunguliwa. Haleluya. Oh, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Leo Mungu akukumbuke. Leo Mungu Kazi moja, kazi moja. Naomba msikilize kwa makini, kwa sababu leo niko rohoni sana, niko ndani huko kuliko kawaida, niko karibu kiti cha enzi cha Bwana wangu.
Haleluya. Niko mbele za Mungu wangu aliye hai. Haleluya. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu niko katika ulimwengu wa roho kuliko wakati wowote.
Haleluya. Kuna watu waliokutendea mabaya.
Kuna watu waliokutendea mabaya, kuna watu waliokufanyia uovu, kuna watu waliokutendea mabaya katika maisha yako. Hey, leo ni siku tofauti. Nisikilize kwa makini. Ikiwa unataka kufunguliwa, wafungue wote waliokutendea mabaya, wafungue wote, wafungue wote. Leo sio siku ya kuwapiga, leo ni siku ya kuwafungua. Wafungue wote waliokutendea mabaya, kila mtu aliyekunena, aliyekutenda mabaya, aliyekufanyia mambo ya siri, aliyekufanyia ubaya, mwachilie. Simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Anza kuachilia watu, anza kupangusa watu kutoka katika maisha yako. Achilia watu, achilia watu kwenye moyo wako, achilia watu, achilia. Ni mumeo, mwachilie. Ni kakako, ni dadako, ni jirani yako, ni mtaifa, ni mlevi, ni mchawi, ni jambazi. Achilia, achilia, achilia watu waliokufanyia mabaya, achilia watu waliokuibia, achilia watu waliokunena mabaya, achilia watu waliokucheka, waliokubeza, wale uliokuwa ukiwaombea mabaya. Sasa achilia, achilia saa hii, achilia wote uliokuwa ukiwaombea mabaya, waachilie, waachilie. Niko karibu na Mungu sana kwa saa hii ninapozungumza na wewe, niko mbele za kiti cha enzi cha Bwana. Naomba achilia, achilia kwa haraka, kwa sababu Mungu atakupita. Hakuna mtu anaweza kufunguliwa na wakati yeye amefunga wengine. Hata kama ni walevi, waachilie, ni wachawi, waachilie. Achilia watu, Mungu atawahukumu mwenyewe. Achilia kila mtu aliyekufanyia mabaya, achilia. Hakikisha unaachilia, kwa sababu utatoka hapa bila kitu. Achilia, achilia. Wamekuibia, achilia. Wamekufanyia mabaya, achilia. Wameiba mume wako, achilia. Wameiba watoto wako, achilia. Wamekufanyia mabaya, achilia. Achilia watu waliokufanyia mabaya haraka. Huu ndio upako mkubwa zaidi karibu na Mungu, upako mkubwa zaidi. Mtafanana na Mungu aliye mbinguni, kwa sababu akinyesha mvua inanyesha hata kwa mchawi. Achilia watu, achilia watu. Ni wabaya kama walivyo, waachilie. Wabaya wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya, waachilie, siwabebe wewe. Okay. Baada ya kuachilia, najua hakuna mtu amebaki na mtu. Nani amebaki na mtu? Nani amebaki na mtu? Kama hakuna mtu amebaki na mtu,
Unataka kubarikiwa? Anza kubariki wengine.
wabariki watu, wabariki watu ovyo ovyo tu, wabariki watu, wabariki majirani zako, wabariki wenye dhambi, wabariki walevi, wabariki tu, wabariki wote, bariki watu. Nakwambia niko mbele za Mungu, karibu na kiti cha enzi cha Mungu. Wabariki. Mumeo ni mlevi, mbariki. Ni mzinifu, mbariki. Mwambie Bwana, na wabariki wabaya wangu wote, watu walionifanyia mabaya na wabariki. Bariki wote, kama Mungu anavyonyesha mvua inanyesha kwa wote, na wewe nyeshea wote, wote. Usibariki ndugu zako tu, barikia wote waliokufanyia mabaya, barikia wote. Mume aliye Ninawabariki ndugu zangu wote, dada zangu nawabariki, kanisa la Bwana nalibariki, watakatifu wa Bwana nawabariki, wote waliokuwa wabaya nawabariki. Baba wakavutwe kwako, Baba wakapokea neema, Baba wakapokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wote ambao niliwalaani nafuta laana zao kwa jina la Yesu Kristo. Futa laana kwa wote uliowalaani, futa laana kwa wote uliowalaani. Kuna wengine walikutenda mabaya ukawalaani, leo wafutie laana zao. Sema nafuta zile laana ambazo nililaani watu. Kuna mtu uliyemlaani, sasa futa laana zake, futa laana zake, futa laana zake, futa laana zake, futa maneno ya laana uliyosema kwa ajili ya watu, futa kwa jina la Yesu. Hata kama alikuibia nini, futa zile laana ulizosema juu yake, futa kwa jina la Yesu. Moyo wako ukahakikishe umekuwa unambariki mwingine. Moyo wako ukahakikishe umekuwa ni mbarikiwa kweli kweli. Wote wanaotaka baraka lazima wawe wamebariki wengine. Mtu yoyote aliyefunga mtu hawezi kufunguliwa. Mtu yoyote aliyelaani mtu hawezi kubarikiwa. Naomba kuanzia leo, ondoa takataka zote zilizokuwa maishani mwako, wafungue watu uliowafunga, uliowalaani, watakase, watakie baraka sasa,
Wafungulie mema yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mungu mwenye rehema. Sasa nataka kukuombea. Nataka kukuombea. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka kukuombea. Funga macho, weka mikono yako katika moyo wako. Mikono yako ikae katika moyo wako, yaani kifuani mwako. Mikono yako yote miwili ikae katika kifua chako, kwa kuwa Bwana amehusika na roho yako jumla siku ya leo. Bwana ametamani kukufungua, lakini kwa sababu ya uadui mwingi ulio nao na kwa sababu umeingia sana
Bwana anafungua kila mlango, Bwana anaondoa kila laana, Bwana anaondoa kila kifungo kilichokuwa katika maisha yako.
Haleluya. Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua kwa kuwa leo unawabariki watu toka Sayuni, unawabariki watu toka patakatifu pako, unawakumbuka watoto wako walioko mahali hapa, walioamini maneno yako, walioamini kwamba ulinipaka mafuta ili kwamba niwafungue kutoka vifungo vyao. Yesu Kristo, unakwenda kutimiza yote niliyoyaomba kwa ajili ya wakubwa na wadogo walioko mahali hapa. Ishara na miujiza ikafuatane nao, ukazikumbuke sadaka zao, ukakumbuke matendo yao mema, ukakumbuke wema wa mioyo yao, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Yesu, ukiwatakasa maasi yao, ukiondoa maovu yao, ukizitakabali dhabihu zao. Yesu Kristo, siku ya leo milango yao yote
Ikafunguliwe.
kila mlango uliokuwa umefungwa katika maisha yao
Ukafunguliwe.
mlango wa kuoa, mlango wa kuolewa, mlango wa kazi, mlango wa baraka, mlango wa amani, mlango wa kutambulika, mlango wa kukubalika, mlango wa masomo yako, mlango wa nyumba yako, mlango wa baraka zako, vyote vikafunguke, vyote vikafunguke, vyote vikafunguke. Kuanzia leo Mungu akukumbuke. Kuanzia leo ukakumbukwe, kuanzia leo ukafunguliwe, kuanzia leo ukakumbukwe, kuanzia leo ukafunguliwe. Toka katika kila kifungo,
Ukafunguliwe na kuwekwa wazi. Bwana akakupe ule muujiza mkuu zaidi unaohitaji.
Wakati huu ni wakati wa kupokea ule muujiza mkubwa zaidi. Bwana akufungulie ule muujiza mkubwa zaidi unaohitaji katika maisha yako. Bwana akufungulie ule muujiza mkubwa zaidi unaohitaji katika maisha yako, kwa kuwa Bwana
huchunguza mioyo, amekwisha kujua ule muujiza mkubwa zaidi unaohitaji.
Laana zote zikaondoka, vifungo vyote vikalegezwe, watoto wa Mungu wakaone njia zao zikiwa wazi.
Pande zote zikafunguliwe njia za watoto wa Mungu. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante. Naomba tukae. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yangu. Bwana amenitia mafuta. Haleluya. Haleluya. Yote niliyosema ni ya kwako ikiwa umeamini.
Yote niliyosema ni ya kwako ikiwa umeamini. Haleluya, haleluya.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lazima maisha yako yatakuwa tofauti. Haleluya. Haleluya. Sinaambia kwa nini naenda kwa njia hiyo. Mimi siendi kwa njia yangu mwenyewe, naenda kwa njia ya Mungu. Haleluya. Natembea kama Mungu anavyoniagiza. Kwa hiyo nikienda mbele, nikirudi nyuma sawa tu. Haleluya. Kwa sababu sijui mwendo wa Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli walichanganyikiwa jangwani. Wakamshangaa Mungu. Sababu Mungu anawaambia waende, karibu wanatoboa. Anawaambia warudi, karibu wanafika tena walipotoka. Anawaambia waende, karibu wanafika kaskazini yote. Anawaambia warudi, waende tena kusini yote. Miaka 40. Haleluya. Mwendo wa Mungu hakuna uvizani. Haleluya. Hata mimi sina maulizo. Haleluya.
Tuko pamoja. Pokea miujiza yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea miujiza yako kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba yako ikapokea ishara na miujiza. Maisha yako yakapokea ishara na miujiza. Malaika wa Bwana wafanye kazi katika nyumba yako, wafanye kazi katika ndoa yako, wafanye kazi katika ujana wako, wafanye kazi katika ujana wako, wafanye kazi katika kazi yako. Haleluya.
Usiwe wa kawaida tena. Wakati tunaibadilisha Bwana, wakati tunakwenda kutoa sadaka zetu. Sadaka zetu ni mbili, sadaka ya Injili na sadaka za kawaida. Sisahau kazi nilizokuambia, kazi hizo ni kubwa kwa wiki. Mungu akutie nguvu kwa ajili ya kutia nguvu mikono ya mtu wa Mungu kwa ajili ya utendaji. Na wale wasaidiao pia wakasimama katika kusaidia kwa nguvu zao.